Na imani umekutana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na taarifa ya kuondokewa kwa rafiki yetu mpendwa wetu, namzungumzia MC Pilipili, na tunafahamu kwamba MC Pilipili alikuwa ni mchekeshaji na tunafahamu sote pamoja kwamba ni mchekeshaji, lakini pia alikuwa ni MC na amekuwa akishirikiana na baadhi ya wachekeshaji wenzake. Bahati nzuri tunaye hapa mbele yangu, namzungumzia Masantula ambaye pia amekuwa ni mchekeshaji maarufu kupitia tamthilia ya Kitimtim. Masantula, mambo vipi kaka?
Bwana poa sana.
Uko vizuri?
Vizuri kabisa.
Okay. Sawa. Kikubwa kabisa ambacho mimi kimenifanya leo nikutafute ni kuhusiana na kile ambacho pia kinaendelea kuhusiana na kuondoka kwa ndugu yetu MC Pilipili. Tunafahamu pia MC Pilipili alikuwa ni maarufu na ni mchekeshaji na wewe ni mchekeshaji. Natamani pia kusikia kutoka kwako, labda pengine wewe taarifa umezipata wakati gani na kwa upande wako hii umeichukuliaje?
Niseme kwa ndugu walio karibu, nazungumzia baba mjomba, shangazi, nani waliopo kwa ndugu yetu Pilipili, nawapa pole kubwa sana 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 sana. Mimi taarifa zilinikuta nikiwa niko nyumbani. So sisi muda mwingi tunacheza tuko upande kwenye kuangalia kwenye simu, lakini nimeangalia kwenye simu hivi nikaona kwanza nimepigiwa simu. Nilikuwa sema bana, sikia bana MC Pilipili tuko naye, dogo wangu mmoja anipigia. Sema hapana. Nashika simu niingie kwenye mtandao Instagram huko wapi kwenye mtandao wa kijamii, nimekuta rafiki zangu wengi washa post. Blog kubwa hizi zote wamepost. Ikabidi nipige hata simu kwa sababu yeye alikuwa mshikaji wangu, alikuwa rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu, ikabidi nipige kwa mtu ambaye kidogo ana ukaribu karibu. Akathibitisha kule. Nijisikia vibaya sana, nisikia uchungu sana, nikawaza vitu vingi sana. Yaani nikauliza, mbona kama juzi nimekutana naye Dodoma afu kama yuko safi nini, haumwi, tunacheka, tunakaa, tunafurahi. Imekuwaje, ameumwa muda gani? Nikaanza kupeleza na nikasikia bwana ilikuwa ni ghafla hivi ikatokea. Nikajua, nikasema kweli Watanzania hasa ndugu zetu hapo tunafanya nao kazi, tasnia yetu ni fundisho kubwa sana ambalo ametupa Mwenyezi Mungu, na inabidi tujifunze sana kwamba hii dunia sio ya kwetu. Ya sio ya kwetu. Tukae sana kwa kumwomba Mwenyezi Mungu sana na kupendana na kuelewana, kutokujali kesho itakuweje.
Sawa, umefahamiana na MC Pilipili kipindi gani? Labda ni mlikutana kwenye kazi ama ni mlikutana tu kwa sababu ya shughuli nyingine?
Mimi MC Pilipili tuje kukaa kufanya kazi mimi na yeye, ila yeye akiniona kwenye kazi zangu ni miaka kadhaa kama imepita hivi ndio nikutana naye. Masantula yeye, mwanangu safi sana, napenda kazi yako. Na mimi mwenyewe nikiwa ni mshabiki wake, akisimamaga pale akifanya stand up comedy waga nakaga namwangalia na enjoy nini. Basi tukaunga urafiki, tukawa ni marafiki, tunapiga na simu, tunakutana, tunapiga story, maisha yakawa yanaendelea.
Na mara mwisho umekutana umesema Dodoma?
Ilikuwa Dodoma. Ilikuwa Dodoma kama mwezi uliopita hivi.
Mara nyingi mlikuwa mkikutana na Pilipili, kitu gani sana sana alikuwa anakuambia, ukiachana kwamba maana alikuwa anakusifia kwenye kazi yako ambayo ulikuwa unaifanya kama ulivyozungumza muda sio mrefu? Kuna namna ambavyo mlikuwa mkikaa, kuna makuzi ambayo unayakumbuka, labda pengine kuna vitu ambavyo labda wewe utakwenda kuvienzi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua ameacha alama kubwa sana kwenye tasnia ya uchekeshaji lakini pia UMC.
Mimi nakumbuka vingi kwa sababu kwanza alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa anapenda sana matani, alafu kingine sana alikuwa sio mtu wa kununa nuna. Kwa kweli hapana, kwangu mimi labda si kuongea, lakini kwangu mimi sio kumuonaga akiwa ananuna nuna, yeye anapenda tu kuongea mtani. Mara mwisho akaniambia bwana, kuna kitu nataka niandae huku maana Dodoma huku, inabidi tutakaa tutajua tunafanyaje. Nikasema ni heri tushukuru Mungu itakuwa vyema. Tumeongea vitu vingi, nakumbuka kwa vingi sana sana sana. Sana. Kwa kweli inauma, lakini inabidi tushukuru tu. Tushukuru tu kwa lolote, kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu kila kitu kwake kina maana yake.
Ukiachana na jinsi ambavyo pia MC Pilipili alikuwa ni mchekeshaji lakini pia ni MC, ameacha alama kubwa sana kwenye career yake.
Labda ungetoa wito gani ama una neno gani kwa watu ambao labda pengine walikuwa wanajaribu kuangalia kile ambacho wanakifanya kwenye wakati anafanya UMC, lakini pia uchekeshaji, labda pengine hii itakuwa ni namna ambavyo pia yeye atakwenda kuikiacha kwenye kwa maana kwamba alama.
Kwa sababu watu wengi walikuwa kuna watu wanakuwa wana ndoto kuwa kama yeye, kuwa MC mzuri, mchekeshaji mzuri. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba wengi wameumia. Wengi wameumia, hasa wale ambao walikuwa wanatamani kwa kila anachokifanya. Unajua kila mtu anachokifanya kuna watu yani anawish kabisa, mimi natamani iwe siku niwe kama Roja, yani nikae nikutane, yani niwe na uwezo wa kukutana watu maarufu, kuhojiana nao, kupata habari zao, kukaa nao, wanipe habari zao ili niweze kusambazia watu na maisha zidi kuendelea. Wengi wanatamani hivyo. Sasa wakiona jambo kama hilo ghafla, kwa kweli lazima wasikitike sana.
Sawa, unakumbuka clip yake ya kwanza ambayo uliiona kwenye mtandao ukasema ah bana, Pilipili ni hatari?
Mimi napendaga tu ile akiwa kwenye msiku na uchezaji fulani waga wanaochezaga chezaga ule ule. Ule ndio nikikaaga na enjoy sana. Kwa sababu mtu anakaga anaangalia, leo ametupia harusi gani alikuwepo nini? Naangalia basi kuna ule mchezo wake anachezaga chezaga na enjoy basi.
Uliwahi kubahatika kuenda kwenye shughuli yoyote ya shughuli zake za UMC ukawepo na ukamuona?
Mimi mara nyingi kwenye sherehe ambazo wamefanya nyingi, labda kwenye hivi tukutana, labda akapewa kazi, labda tuna kwenye uwanja hivi, labda akaongea kidogo, lakini kwenye harusi siye kuhudhuria harusi ambayo yeye mimi naye hapana. Ila lazima shughuli niangalie kazi zake.
Neno lako sasa kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia tunafahamu kwamba MC Pilipili alikuwa na mke na ameacha watoto, labda kwa neno moja kuwatia faraja.
Labda niseme tu neno kubwa, hamna kitu kikubwa sana zaidi ya kumwombea. Kubwa zaidi ni kumwombea, kwa sababu Mungu ndo anayejua kila kitu. Mungu ndo anayejua, kwa sababu unajua uchungu ni mkubwa kwa wanafamilia. Wanasemaga jambo lisikie kwa mwenzi. Kwa hiyo tunatofautiana, yani mpaka likukute ndo utajua uchungu wake uko vipi. Mimi nasema tu niwape pole kwa kipindi hichi kigumu sana wanachopitia. Niwape pole sana.
Sawa, kwa upande wa tasnia, kwa maana kwamba neno lako, kwa maana kwamba najua ameacha pengo kubwa kwenye tasnia.
Ndio kubwa kubwa, kwa sababu mimi na imani kuna wachekeshaji wengi wanaochekesha stand up comedy. Wengi ana mkono wake. Kuna wengine kusema hawasemi tu inakuwa ngumu, lakini baadhi ya watu na yeye ana mchango wake kwa namna moja au nyingine. Na imani hiyo.
Sawa. Masantula, mimi nashukuru sana kwa muda wako na imani pia kile ambacho umekizungumza na ni neno kwako pia.
Kabisa.